Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema lengo kuu la mazoezi ya kijeshi la wanamaji la Urusi la July Storm ni kufanya mazoezi ya kuzuia mashambulizi kutoka baharini. Rais Putin alisema wakati wa mkutano wa video mnamo siku ya Jumapili. Rais huyo wa Urusi amesema kwamba lengo kuu la mazoezi haya ni kuruhusu vikosi vya wanamaji na miundombinu kutoa mafunzo kwa kina kuhusu hatua zinazohitajika ili kukomesha mashambulizi ya baharini, Putin aliwaambia washiriki wa mazoezi ya July Storm. Hata hivyo, taarifa kutoka vyombo vya habari vya magharibi vimeeleza kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ameamuru vikosi vinavyoendelea vya majini kuondoka na kuachana na mpango huo, lakini rais mwenyewe amesema kwamba kutokana na ujanja unaoendelea wakati wa mazoezi hayo ya bahari ya Pacific na Arctic pamoja na bahari ya Caspian na Baltic ambayo yamehusisha zaidi ya meli 150 na meli za vifaa vya kijeshi na zaidi ya wafanyakazi 15,000, ambapo wakati huu imeonekana mazoezi hayo yamekamilika, lakini kutokana na taarifa za kiintelijensia imeamua kusitisha mazoezi hayo kwa ajili ya taarifa za kijasusi. Putin alisema mazoezi hayo yameundwa kupima utayari wa mapambano kupitia hali ngumu za uendeshaji ambazo zinaiga hali halisi ya mapigano, ikijumuisha mafunzo yaliyopatikana kutokana na operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hata hivyo, Urusi imetumia makombora mbalimbali katika mazoezi hayo na ni katika kile ambacho kimeelezwa ni mpango madhubuti wa kuendelea kujilinda zaidi kwa Urusi, lakini pia kutumia njia ya kuweza kupambana na maadui zake. Siku ya jana Putin alitangaza kuwa vikosi vitano vya jeshi la wanamaji vya Urusi vitapangwa upya katika mgawanyiko na wawili kati yao watakapokamilisha mageuzi ifikapo mwaka 2025. Marekebisho hayo yataongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa meli wa kupambana. Alisema mazoezi hayo yanakuza ustadi wa kuamrisha katika ngazi zote za kusimamia vikosi vya majini katika mazingira ya karibu na mapigano, Putin aliongeza. Alibainisha umuhimu wa kuratibu vitengo vya wafanyakazi wa meli, ndege za anga za majini na mifumo ya makombora ya pwani. Kazi yetu kuu ni kuhakikisha usalama na uhakika wa Urusi, kutetea kwa uaminifu uhuru wa na maslahi ya kitaifa ya nchi yetu baba. Jukumu kubwa katika hili limepewa jeshi la wanamaji, Putin alisema, akisisitiza kujitolea kwa Urusi kuvipa vikosi vya majini silaha na vifaa vya hali ya juu. Anasema zaidi, tutaendelea kuinua kiwango cha mafunzo ya mapigano kwa wafanyakazi wa meli za juu na za chini ya vitengo vya pwani na anga vya Navy na kuwapa mifumo ya juu zaidi, Putin alisema. Mazoezi hayo yanasisitiza umakini wa Urusi katika utayari wa majini huku kukiwa na changamoto za sasa za kijiografia. Nyambizi za kimkakati za nyuklia za mradi wa 955 Vladimir Monomakh inafika kwenye msingi wake wa kudumu huko Vilufiansiski, imeelezwa kupitia taarifa ambayo ilitolewa. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.